Ilikuwa ni weekend ya machungu sana kwao, wamepoteza goli 1 dhidi ya Everton, lakini hiyo haimaanishi kwamba imewatoa kwenye msimamo wa ligi pale kileleni.
Uzuri ni kwamba wamepoteza, afu anayewafuata pia Man City amepoteza. Kwa hiyo ingekuwa Man City ameshinda, tungeanza kuanza na wasiwasi kwamba nini ambacho kina labda pengine ile gap la point lingeendelea kupungua, afu labda pengine City angeanza naye kuingia kwenye zile mbio za ubingwa kwa 100%, kwa sababu sasa hivi kuna asilimia kama 50 hivi au 60 za Man City kutamani kuwa bingwa, lakini Arsenal ndo anazo mpaka 80%. Baada ya kufungwa na Everton, watu wakaanza kufikiria kuhusu Arsenal sasa maisha yake yataendelea kuwa vipi hapo baadaye. Lakini kwa bahati mbaya pia mtu ambaye anamfuata Manchester City naye akaja akapoteza dhidi ya Spurs.
Umepoteza?
Kwa hiyo haikuwa tena maumivu kwa mashabiki wa Arsenal, kwa sababu bado timu inaongoza ligi, lakini mtu ambaye anafuata pia naye amepoteza. Ninachokiangalia kwa Arsenal tunakoelekea mbele ni ile consistency tu iendelee kuwepo, kwa sababu ligi ya England ni ligi ambayo ni ngumu, unaweza kufunga mechi yoyote.
Sana.